Akitaja changamoto zinazowakabili mahabusu za kutofikishwa mahakamani kwa wakati, wakili msomi Pascal Ng'oke anasema pamoja na jitihada za serikali za kutowafikisha mahabusu hao wakitokea gereza la Kiteto, bado mahabusu hao wamekuwa hawafiki kwa wakati na kuiomba serikali iingilie kati kuona namna bora ya kufanya ili haki hiyo itendeke.
Aidha, gari maalum yapatikane na yawepo kwa wakati kwa mahabusu kupelekwa mahakamani. Ujenzi wa magereza ya kuhifadhi si wafungwa tu bali mahabusu kwa wilaya ya Simanjiro. 4. Lakini wakati hayo mawili yanafanywa kazi, nalitaka kusisitiza kuhusu uwezekano wa kuweka miundombinu katika gereza la Kiteto kwa ushirikiano wa ofisi yako ambayo ndio walezi wa hizi magereza pamoja na mahakama, kuwezesha mahakama kuweza kuwasikiliza mahabusu hata wakiwa magereza.
Mwendesha mashtaka wa serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara, Joseph Kijo, ameeleza jitihada za serikali kutoa haki mahakamani.
Upande wa mashtaka tumekuwa tukiandaa hati za mashtaka na kuzipandisha kwenye mtandao ambapo husajiliwa na mahakama. Hii inapelekea kusitishwa usajili wa nakala ngumu mahakamani. Katika kutekeleza majukumu ya kila siku tumekuwa na uhaba wa vifaa vya kisasa kama kompyuta, printer na skana. Hivyo tungeomba ikimpendeza mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP aweze kutupatia katika ofisi za wilaya, aweze kutupatia vifaa vya kisasa ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za mashtaka kimtandao.
Akizungumzia changamoto na jitihada za serikali kushughulikia mashauri hayo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Lihamwike amesema kila hakimu ana wajibu wake.
Pamoja na mambo hayo kuonekana yamekaa kisayansi sana, lakini pia Mahakama ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba mashauri yanamalizika kwa wakati imeweka wastani wa mashauri ambayo kila mheshimiwa jaji na hakimu wa ngazi zote anapaswa kusikiliza na kutoa maamuzi. Kutokana na wastani huo, kila jaji, mnapaswa kujua kwamba kila jaji wa mahakama kuu anapaswa kusikiliza wastani wa mashauri yapatayo 220 ya madai pamoja na ya jinai kwa mwaka. Na kila hakimu wa mkoa ama wilaya ana wastani wa kusikiliza mashauri 250 kwa mwaka, na kila hakimu wa mahakama ya mwanzo wastani wake wa kusikiliza mashauri ni mashauri 260 kwa mwaka.
Wiki ya sheria Kiteto imemalizika kwa jamii kuaswa kushiriki kikamilifu kukabiliana na vitendo vya ukatili ili madhara zaidi yasitokee, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu, zama za mapinduzi ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama ya mtandao. Nikiripotia Sayari ya Iman kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.